E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni siku nyingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na hapa nataka tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho watu wengi sana wanaonekana kukizungumzia cha birthday ya mwanadada Zari Boss Lady. Tunafahamu mrembo huyu bwana aliweza kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ilikuwa ni tarehe 23 na leo hii ni tarehe 26, maanake zimepita kama siku tatu. Zari Boss Lady alikuwa anatimiza miaka 42, alizaliwa 1980 tarehe 23 Septemba, tarehe 23 mwezi wa 9. Kwa hiyo tarehe 23 iliyopita alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti picha moja tu ambayo mpaka sasa hivi ndo hiyo hiyo picha bado ipo kwenye akaunti yake ya Instagram, hajaposti tena picha nyingine kuhusiana na birthday yake. Aliweza tu kuposti picha moja alafu nakuja kusema kwamba an African goddess was born today, happy birthday to me, kuweka emoji za malove. Sasa lakini cha ajabu ni kwamba niliweza kuwatonya pia familia ya Diamond Platnumz wote hawakuweza kumposti Zari Boss Lady kumuishi happy birthday na nini, lakini pia kuna watu wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba hii birthday ya Zari Boss Lady mbona ya mwaka huu kama haijakiki kama ambavyo siku zote waga Zari Boss Lady anafanya matukio yake, mbona hii kama watu wamemsusia. So watu wanasema kwamba hata wale peji za udaku na nini, hata kina Juma Lokole na nini, wote hawakuweza kumposti. Sababu ni nini? Mbona pia na yeye hajafanya party? Ni kiukweli inashangaza sana. Na mimi niliweza kusema kwamba hii birthday ya Zari Boss Lady inaonekana kwamba ni weekend, itakuwa weekend kwa sababu birthday ilikuwa ni Ijumaa. Kwa hiyo maana yake Jumamosi, Jumapili alikuwa na uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana kwa sababu alikuwa si mtu labda ambaye yuko busy na kazi na nini, ilikuwa ni weekend. Lakini ndo hivyo aliweza kufanya tu kipati kidogo, na hiyo niliweza kujua kupitia akaunti yake ya Instagram. Ukipita kule utakuta ukipita au wacha kabisa niwaoneshe hapa. Ukipita kwenye akaunti ya Zari Boss Lady utakuta picha yake moja tu kama ambavyo inaonekana na nilivyokuambia kwamba bwana aliposti picha moja tu basi. Lakini ukiangalia hii hapa hivi ni ya tarehe 16, hii picha ambazo aliposti picha tatu akiwa yeye pamoja na familia yake. Picha ambayo aliposti tarehe 23 ni hii hapa hivi ambayo sasa hivi na 3 days ago aliposti hiyo picha na kuja na kusema kwamba ni African goddess was born today, happy birthday to me. Ukipita kwenye Insta story yake utakuta kuna hiki ameweza kuposti, anasema kwamba thank you for all the birthday wishes, love you Zari Boss Lady. So hapa manake anawashukuru mashabiki kwa kuweza kumwish happy birthday. Ukipita mbele pia utakuta kuna video
Why are you so fly?
Me, you already know.
Damn, damn.
I got a fashion.
I trust you, I trust you, I trust
We outside.
You look like a poser right now.
We're outside.
We outside for the birthday girl.
The birthday here, you know the vibes. We pulled up.
There's a rainbow
Chalk.
Dude, are you see? See George, what he did.
What? Do you literally see how you look like Toddy? Is it the haircut? So what? Look at yourself.
Yo, you guys look alike, dog.
Look at yourself.
No way. Come on.
We all have the same hairstyle.
Good boy, man. Yeah.
Okay, we're outside for my birthday party dinner. Organized with family, friends. Ricky, Ricky, I see you. Thank you. Brother. Shanela, Sean, Sean, Sean.
Outside. Outside.
Hey, hey. Chairman wawe Mulabi.
Birthday girl.
na hapa naona mwishoni kabisa amekuja na kuweka TikTok account yake official ambayo hadi sasa hivi na followers 912,000. Hapa naona amekuja na kusema official account, okay, ya TikTok. Lakini pia akamalizia kwa kuposti picha ya Rafael Junior, mtoto wake wa pili, kama ambavyo anaonekana hapo. Alikuwa katika hapa naona hiyo ndo walikuwa katika hiyo ilikuwa ni birthday dinner ya Zari Boss Lady, alikuwa amewaalika marafiki zake na nini. So ilikuwa ni just kitu cha kidogo tu, tofauti kabisa na Zari Boss Lady ambavyo watu walitarajia labda atatengeneza kitu likubwa, lidubasho likubwa. So inavyoonekana ni kwamba hajataka hicho kitu, so ametengeneza tu kijipati kidogo cha kunywa na kuenjoy na marafiki zake. So kama ambavyo tumeona hapo kwenye video mbalimbali, huyu mwanadada Zari Boss Lady akiwa yeye pamoja na hao marafiki zake. Lakini ndio hivyo, watu wanasema kwamba Zari Boss Lady hii birthday yake ya sasa hivi haijaenda poa kabisa, kwa sababu watu hawajashobokea sana kama ambavyo wago wanashobokea kwenye birthday zingine. Jamaa yake sijaweza kumuona kwenye video, sijui atakuwa wapi, sijui hilo. Lakini pia hapa Zari Boss Lady inavyoonekana ni kwamba yamelizika na hicho kidogo ambacho ameweza kukifanya, kuenjoy na marafiki zake na nini, basi full stop. So hicho ndo nilichotaka kukusogezea kwamba bwana watu wanasema Zari Boss Lady hii birthday yake ni kama watu hawajamshobokea sana kama ambavyo waga wanashoboka kwenye birthday zingine. So hii wamemwacha na inanili mwenyewe, ndio maana hata yeye pia kwenye akaunti yake ya Instagram hapo hujaona picha nyingi labda au video kaziweza kuziposti, ameposti tu picha moja basi. Unaona bwana, toka tu siku ile ambapo ametimiza hizo miaka 42 akaweza tu kusema happy birthday to me, hajaposti tena kitu kingine. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.